Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Huu ni utumishi tunaouhitaji.
Kazi iendelee, iendelee kweli kweli.
Naam.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa na ni nzuri sana. Watumishi wamefurahi kwa sababu watumishi walikuwa wamekwama muda mrefu bila kupandishwa vyeo, lakini alivyoingia madarakani akapandisha vyeo watumishi wote ambao walikuwa wamekwama katika vyeo vyao vya zamani karibu 170,000. Kwa kweli hicho kitu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi yake nzuri, na anaendelea kusimamia maslahi ya watumishi. Watumishi wamelipa mishahara yao ambao wamepandisha vyeo. Aidha, anaendelea kulipa pia malimbikizo ya mishahara ambayo walikuwa wanadai muda mrefu. Mheshimiwa Mchengerwa, yani siwezi nikamwacha nyuma kwa sababu yeye ndo msaidizi wa karibu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hayo yote ni pamoja na yeye mwenyewe kusaidiana na Mheshimiwa Rais kumsaidia katika eneo hilo. Maanake toka ameingia tunaona mambo yanaenda vizuri kwa kweli. Hilo kwa kweli tunamshukuru sana. Pia amesisitiza pia kwamba maslahi ya watumishi ataendelea kuboreshwa. Pia ataendelea kuajiri watumishi wengine ili kuziba yale mapengo ambayo yapo kwenye utumishi wa umma. Ila pia sisi kama watumishi inabidi kwa kweli tuwaunge mkono kwa kweli katika eneo hili. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii, kwa nidhamu na uadilifu wa hali ya juu.
Hatuna sababu ya kutofanya kazi. Kama rais msikivu tunaye, kama madaraja anapandisha na tayari ametoa nafasi za ziada. Kama waziri msikivu kwa watumishi mnaye,